Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Marioo pamoja na Paula mpenzi wake. Penzi linazidi kunoga kweli kweli, kama nilivyokwisha kuambia toka siku zote kwamba bwana Paula ameshahamia rasmi kwa Marioo. Sasa hivi wanaishi wote nyumba moja, kitanda kimoja. Tunaona kila siku Paula anavaa nguo za Marioo, manake cha Marioo sasa hivi ni cha Paula. Ndio maana Baba Levo anamkumbusha Marioo kwamba awe makini, kwa sababu penzi lao kwanza halitafika mwezi wa 12, na likifika mwezi wa 12 Marioo atakuwa amebakiza pensi zake tu. Lakini atakuwa ameshakombwa kila kitu, pesa zote atakuwa tayari kashafirisiwa na Paula, kwa sababu unaambiwa bwana, wale watu ni hatari. Ukishawakaribisha kwenye familia yako umekwisha. Unaambiwa kwamba mipango yote anaye control ni mama. Yaani mama ndo anapeleka ushauri kwa mtoto kwamba bwana, hakikisha before haujaondoka hapo basi tuwe tayari tumesha mfirisi huyo mtu. Unaona bwana, ndio maana tunaanza kuona sasa hivi ruti za kwenda Zanzibar, kwenda kula bata na nini, inasemekana kwamba Marioo ndo analipia. Mama na mtoto anaenda huko. So sasa hivi Kajala Masanja huko Kenya, na inasemekana akitoka huko ataelekea nchini Dubai kwenda kula bata, na mtu ambaye anatoa pesa ni Marioo. Kwa hiyo kiukweli Baba Levo anasema Marioo awe makini sana, ile familia sio ya mchezo, kijichanganya tu kidogo umekwisha. Anasema mfano mzuri, akamuuliza rafiki yake Harmonize, atamuelezea vizuri, au amuulize Rayvanny alivyotaka kufilisiwa, lakini jamaa akawa amekwepa, akawahi kumwacha mapema huyo mtoto. Kwa hiyo naambiwa bwana, huyo mtoto ukiwa naye manake mama anakuwa anapanga mipango yote. Sasa hivi bwana, kuna video mbalimbali ambazo Marioo anakuwa anaziposti, pia Paula anakuwa anaziposti kwenye mitandao yao ya kijamii huko, ikionyesha furaha yao, jinsi ambavyo wanaishi maisha mazuri, maisha ya bata, maisha ya raha. Na kiukweli wanafurahi sana, wanafuraha mno kwa sasa hivi. Kabla ambapo pesa hazijaisha, pesa bado ipo kwa Marioo, manake furaha kama yote, lakini pesa zile zikishaisha, basi wenda wataanza kununiana, kwa sababu naambiwa palipo na pesa Paula yupo, ambapo hapana pesa Paula na Kajala hawapo. Unaona bwana. So yeah, kuna video ambazo zimeweza kupostiwa. Marioo anasema kwamba yeye bwana ni tajiri sana na hajuagi kutongoza, akikutana tu na mwanamke kinachozungumza ni pesa. Marioo anathibitisha hilo kwamba bwana yeye ni jeuli wa pesa. Hajui kutongoza, akikutana tu na mwanamke akimuhitaji, basi kinachoongea zaidi waga ni pesa. So nadhani tuangalie jamani hiyo video, alafu tusome hapa maoni mawili matatu ya watu wanasema nini.
Zenu mimi sijui kutongoza, ukijipitisha amwaga hera. Wenzenu mimi sijui kutongoza, ukijipitisha amwaga hera. Zenu mimi sijui kutongoza, ukijipitisha amwaga hera. Wenzenu mimi sijui kutongoza, ukijipitisha amwaga hera. Zenu mimi sijui kutongoza, ukijipitisha amwaga hera. Wenzenu mimi sijui kutongoza, ukijipitisha amwaga hera.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hiyo video, maoni ya watu ni mengi sana. Watu wanasifia penzi, watu wanakubali penzi kwamba bwana penzi limenoga kweli kweli, Marioo pamoja na Paula. Mimi Masi kule hali yake ni mbaya kweli, ndio maana kila siku anatoa vijembe vya hapa na pale na nini, lakini ndo hivyo kashatemwa, kashaachwa. Unaona bwana, ndo hivyo kashatemwa, kashaachwa. Takusogezea hapa maoni ya watu. Huyu akasema kwamba makubwa haya, ila Marioo sijui namuonaje jamani, kama muongoongo hivi. Huyu akaja akasema Marioo sio muongoongo, watadumu, maana wote walikuwa wameumizwa kwenye mapenzi. Huyu akaja akasema kabisa wakiheshimiana watafika mbali. Kwa sasa kwamba wafike mbali na Paula. Anasema au umevuta bangi nini nyie? Yakaja akasema na Paula mbona yawezekana ndio. Yakaja akasema Paula ni slay queen. Yakaja akasema atatulia tu.
Huyu akaja akasema mbona kama kanenepa sana Marioo. Huyu akaja akasema yani Paula nawapenda mpaka basi. Huyo ndo saizi yako Marioo. Nawapenda mno. Basi mdumu msiachane. Huyu akaja akasema kwamba nyie kuna magonjwa Insta. Huyu akaja akasema Marioo kama Mkongo, tabia zake ni Mtanzania kweli huyo. Huyu akaja akasema kwamba kanenepa siku hizi Marioo. Huyu akaja akasema kapata patamu. Ndo maana jamaa ananenepa. Huyu akaja akasema sio muongo, bado ni mshamba wa mademu. Huyu akaja akasema nawapenda mimi hatari, kwa saa kwamba mie nacheka tu, kwa saa kwamba eti ni muongo, kwa saa kwamba kwa hiyo Paula alijipitisha tu, au sio? Huyu akaja akasema kwamba mimi pia da, anasema kwanza kwenye interview ya jana alinichanganya huku, kwamba alinichanganya huyu, ole wake au anamchezea dada yetu Paula. Huyu akaja akasema kwa akili yako unahisi Marioo ataoa danga hilo? Huyu akaja akasema maneno maandika mengi saizi, sitasoma, ni kumbe jioni jioni, sijui maana gani. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema ukapimwa akili wewe ujielewi taila wewe. Sasa hapo nimekuchamba wewe au unawashwa? Okay. Huyu akaja akasema peleka mali kwa bi mkubwa Kajala Masanja kabisa. Utakuja kunishukuru baadaye Marioo. So watu wanamwambia Marioo apeleke mali kwa bi mkubwa Kajala Masanja. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba utakuja kunishukuru baadaye. Kajala Masanja yupo tayari na itakuwa ni jambo la heri kwelikweli endapo kweli Marioo atapeleka mahali, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye hatamani mtoto wake siku moja aolewe. Nadhani wanawake wote duniani wanatamani watoto wao wapate sehemu sahihi, wastiliwe, hasa kwa mila zetu za Kiafrika. Kuolewa kwa mtoto wa kike ni sifa kwa mama, kwamba bwana umeelea katika malezi yaliyo bora, yaliyo mema, ndio maana mtoto wako ameweza kupata wa kumstiri. Lakini kama umemlea mtoto wako katika maadili mabovu mabovu, manake hakuna mtu ambaye atakubali aishi na mwanamke ambaye hana maadili. Kwa hiyo itakuwa ni jambo jema, na natumaini Kajala Masanja hawezi kukataa hilo kitu. Huyu akaja akasema kwamba wataku nini jamani? Huyu akaja akasema kwamba yani hawa watu mimi nawapenda mpaka nawapenda tena. Mwenyezi Mungu awajalie waweze kufika mbali zaidi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwa hiyo Paula anampenda sana Marioo. Haya bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.